Zaidi ya milioni 200 zimetumika katika mradi wa ujenzi wa umeme katika kijiji cha Kibonde Maji, shehia ya Cheju Zuiani, wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Na leo hii rasmi mradi huo umezinduliwa na Waziri wa Afya. Ikiwa ni shamra shamra za kuelekea katika sherehe za miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed ndiye aliyezindua mradi huo na kuwataka wananchi walinde maendeleo yao kwa nguvu zao zote na wala wasikubali kushawishiwa na wasiopenda maendeleo.
Katiba yetu na sheria zetu na taratibu zetu, tuhakikishe nchi yetu inabaki na amani na utulivu, na maendeleo yetu yanalindwa kwa nguvu zetu, kwa umoja wetu sote. Narudia tena hili neno. Mkimkuta mtu yoyote kwenye chama chetu cha ADC hasimamii mapinduzi yetu ya tarehe 12, hasimamii maendeleo mazuri tulionayo, huyo sio mwana ADC. Nakupeni maneno kabisa. Asije akapandikizwa mtu akakuleteni fujo mkasema huyo ADC, hapana. Mimi namfukuza siku hiyo hiyo. Hapa kwetu hapa mkoa wa Kusini tulipo leo, 99% za shehia tayari zote zina umeme. Unasemaje hakuna maendeleo? Unataka maendeleo gani?
Akizungumzia uzinduzi huu wa umeme, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema tayari wananchi wameanza kufaidika na umeme huo na kuwataka vijiji jirani ambavyo bado havijafikiwa na umeme huo wawe wastahamilivu, kwani nao watafikiwa.
Na leo tukiwa katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tumekuja katika eneo hili la shehia ya Cheju Zuiani katika kijiji cha Kibonde Maji, kwamba eneo hili awali halikuwa na umeme, halikuwa na umeme kabisa, na kwa sasa jitihada hizi za serikali yetu ambazo tunazipongeza na kuzishukuru sana zimewezesha wananchi wa kijiji hichi nacho kufaidi kwa vitendo matunda ya mapinduzi yetu matukufu ya mwaka 1964. Tunafahamu kwamba katika shehia hii bado kuna vijiji vingine vitatu bado umeme huu haujafika, lakini vijiji hivyo vinaingizwa katika mpango wa wenzetu wa shirika la umeme kusambaza umeme vijijini kama ilivyo azma ya serikali yetu. Kwa hiyo ni waombe wa vijiji vitatu vilivyobaki wawe na subra wakati serikali yetu ikiendelea na hatua mbalimbali.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salhina Amir Mwita anaelezea tathmini zilizotumika katika mradi huo pamoja na kutoa wito kwa wananchi wa Cheju.
Kazi za usambazaji umeme zilizofanyika katika kijiji hiki ni ujenzi wa laini kubwa ya umeme msongo wa kilovolt 33 ambayo ina urefu wa kilomita 4.4. Pia kazi hii ya usambazaji umeme ilihusisha ujenzi wa laini za umeme mdogo, yani low tension, yenye urefu wa kilomita 15. Mradi wa usambazaji umeme kwenye kijiji hiki umegharamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia shirika la umeme, ambapo jumla ya shilingi milioni 242,538,675 zimetumika.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis na baadhi ya wananchi wanatoa shukrani zao kwa juhudi zilizochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa uzinduzi wa umeme huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kati na kushukuru kwa kufika wilaya ya Kati leo, nami napenda kuonyesha furaha yetu wananchi wa wilaya ya Kati kwako kwa kujumuika nasi katika furaha yetu hii kubwa ya kuja kutuzindulia mradi huu wa umeme katika shehia ya Cheju Zuiani, tukiamini kwamba ZECO wako njiani kutuzindulia mradi kama huu katika shehia jirani ya Cheju Hanyegwa.
Kweli jambo hili ambalo sisi tumefanikiwa kulipata katika hapa shehia yetu ya Cheju Zuiani kwetu ni faraja kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamulia kutuletea kitu hichi ambacho umeme katika kijiji chetu cha shehia ya Cheju Zuiani.
Tukitaka mahitaji ya simu tunavuka muda, tunaenda labda Kibele huko mbali kupeleka simu zetu chaji. Naona tukitaka kama tunataka hamu ya chusi tuende mbali, tuvuke ng'ambo. Lakini sasa hivi tukitaka mahitaji kama simu nachajisha hapa hapa Kiamboni au kwa jirani unapata simu unachajisha. Ukitaka kama matukio kama hivi tunavyosikia kama rais leo aliko wapi, kuangalia TV, na kuangalia sasa majirani wanazo TV wengine, kama mimi sina, lakini jirani yangu anayo TV, nakwenda kuangalia nasikiliza kinachoendelea.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.